E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, chattings bado zinaendelea za Haji Manara pamoja na Zailisa. Nimetoka kuletea part 1 and this is part 2 ya chattings ambazo zimeweza kuvuja hapa za Haji Manara pamoja na Zailisa. Chanzo ni video ambayo iliweza kupostiwa siku ya jana na Haji Manara, lakini pia ikapostiwa na Mange Kimambi na Zailisa. Katika ile video inaonekana ana ukataa mkono wa Haji Manara. Haji Manara alikuwa akizungumza na mchezaji wa Yanga Aziz Ki na akawa amempatia mkono mke wake ambaye ni Zailisa, lakini Zailisa akawa ameukataa mkono wa Haji Manara. Hicho kitu kikafanya watu wafunguke mengi sana kwamba bwana Zailisa hampendi Haji Manara, yuko pale kwa sababu ya njaa tu, na kisha pata kilicho chake basi anaondoka zake. Mwingine akasema Haji Manara huyo mwanamke atamuacha muda si mrefu na nini na vitu kama hivyo. Sasa wao pia wakaanza kuchat Zailisa pamoja na Haji Manara, na kila mmoja akawa anazungumza hapa kwa upande wake jinsi gani ambavyo anaguswa na maneno ya watu. Na Zailisa ndo alianza kumtumia meseji Haji Manara kwa kumwambia naumia Haji, okay, wacha tu ninyamaze. Sasa hapa tuendelee tulipokomea au tuanzie tulipo hizi messages zilipoanzia? Lakini wacha tuendelee tu hapa tulipokomea. Wacha tuendelee hapa tulipokomea. Tulikomea hapa ambako Haji Manara anamwambia Zailisa kwamba wanaonikashifu hakuna yeyote anayeweza kunikataa, na huwa sijali kozi maisha yangu alhamdulillah kuliko hata ya wazazi wao. Najivunia nilivyo na sina nilipopungukiwa duniani, na bado nawazidi wote kwa kila kitu, si pesa, si umaarufu, na si kwa kuwala mademu ninaowataka mamae. Sasa hii ni message ambayo Haji Manara anamtumia mwanamke wake, na mwanamke wake akamwambia kwamba hapo kwenye kuwala mademu unaharibu. Unaona bwana. Zailisa akaja akamwambia kwamba nakupenda mume wangu, just know that. Haji Manara akamwambia love you too. Zailisa akamwambia kwamba let's love each other baby, ya walimwengu tuyaweke kando. Haji Manara akamwambia ewa. Zailisa akaendelea kwa kusema kwamba to be honest, nitashindwa kujizuia sasa. This is too much. Hizi mambo za watu kusema njaa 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 zinaniumiza sana baby. Njaa gani sasa? Yaani nakwazika walai. Sasa hapa Zailisa anaonesha nia ya kutaka kuvunja penzi, ya kutaka kuvunja ndoa. Anasema to be honest, nitashindwa kujizuia. This is too much. Hizi mambo za watu kusema njaa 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 njaa. Njaa gani sasa? Yaani nakwazika walai. So atashindwa kujizuia kwa kipi? Je, atawatukana walimwengu au atavunja ndoa yake? Sijui. Haji Manara akamwambia achana nao, hao ni chuki tu. Njaa mimi kwani nakupa nini? Njaa mimi nakupa nini? Zailisa akasema yani naumia, najisikia vibaya sana walai. Haji Manara akamwambia kwamba kwao wao mapenzi na mahusiano ni pesa tu. Kwao wao mapenzi na mahusiano ni pesa tu. Isikuumiza sana. Kozi mimi najua kwamba kozi mimi najua nini kilitokea, na hata aliyeshoot hiyo video na watu waliokuwepo wanawashangaa. Anasema kukasirika, siningekasirika mimi, wao ni vielele vya nini? Anasema si kazi huko kwao, wanadanganyana nakupa mihela kweli kweli, yani wangejua. Anasema wewe wapuuze tu hao fisi maji ambao hata kula yao inawashinda, na usiwajibu kwa lolote, na kwa nini ujieleze kwao? Anasema kwamba achana nao hao. Unaona bwana. So huyo ni Haji Manara anajaribu kumweka sawa Zailisa. Unaona bwana. So anasema hiyo video wewe kukataa kunipa mkono.
Anasema aliyeshuti hiyo video na watu waliokuwepo wanashangaa watu kuibua hiyo kuwa issue. Anasema kukasirika, siningekasirika mimi, wao viherehere vya nini? Kwamba bwana kama Zailisa kutompa mkono Haji Manara, aliyepaswa kukasirika si Haji Manara, wao viherehere vya nini? Anasema kwamba si kazi huko kwao, wanadanganyana na kupa mihela kweli kweli. Wangejua sasa, wewe wapuuzie tu hao fisi maji ambao hata kula yao inawashinda, na usiwajibu kwa lolote, na kwa nini ujieleze kwao? Naona bwana. So hiyo ni Haji Manara pamoja na mwanamke wake Zailisa. Ni Haji Manara pamoja na mwanamke wake Zailisa. Kwa sababu kwamba Haji kakosea sana kusema hakuna anayeweza kumkataa kwa kipi kikubwa alichokuwa nacho, atuache bwana. Haji bwana. By the way, Haji anasema kwamba duniani hakuna mwanamke anayeweza kumtaka na akamkataa. Yakaja akasema kwamba she cannot touch a real woman. Anajipa moyo tu. Kwa sababu kwamba kama mimi na umaskini wangu huu siwezi kumkubali, bora nibaki maskini tu. Aache kujikweza eti hakuna anayeweza kumkataa. Muongo, mbona Femi wa Jua Kali alimkataa? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba anajipa moyo tu. Kwa kipi? Kwa mfano yeye pia ni chawa tu wa kisirisiri. Yakaja akasema analipi? Anasema kwamba wakamate hao hao wenye njaa, astaghfirullah. Anasema kwamba asitufanye tu kufuru. Yakaja akasema pia kwamba sema ukweli dada, sema ukweli dada. Hivi anakuwekea 500,000, ukampe, anataka kwamba ukampe kwa siku moja tu. Anasema kwamba utaacha kwenda. Yakaja akasema pia kwamba mi dawa haingii maana nina mume wangu. Anasema sasa yeye anasema mwanamke yoyote hawezi kumkataa kwa kipi kikubwa alichokuwa nacho, hao hao wenye njaa labda. Yakaja akasema hivyo kwa sababu anajua wingi wao wanawake tamaa, akiahidi hela tu anakula mzigo. Okay.